Bingwa mikoa kwanza, wachezaji hao ni wale waliocheza ligi ya mkoa husika. Kwa let's say Dar es Salaam kuna timu tatu, kuna Kiluvya, kuna Sinza Boys, kuna Huduma. Hizi timu zilivyocheza ligi ya mkoa zilipata wachezaji wake walisajiliwa kwa ajili ya kucheza ligi ya mkoa. Kwa hiyo nafasi wanayopata pekee wanapoingia katika hatua ya fainali ni kuongeza wachezaji watano ambao pia wanaweza kutoka katika ligi ya mkoa husika. Kwa hiyo timu bingwa ya mkoa wa Dar es Salaam inaruhusiwa kuongeza wachezaji wengine kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam pekee kwa ajili ya hatua hii. Hali kadhalika kwa kila mkoa. Kwa hiyo kama timu ni bingwa wa Mwanza anaweza akachagua watano katika wacheza nao ligi ya mkoa wa Mwanza wakaweza kuongezea, na maximum ya usajili wachezaji ni 30. Kwa hiyo usajili unaendelea na deadline ya usajili wa wachezaji ni tarehe 15 Februari. Kwa hiyo baada ya tarehe 15 usajili utakuwa umekamilika kwa timu zote kuwasilisha usajili, na baada ya hapo ni maandalizi ya mwisho kuelekea kwenye kuanza kwenye kwa ligi hiyo alivyoeleza mkurugenzi Machi 7 na kumaliza hatua ya makundi Machi 22, na baada ya hapo itafuata hatua ya fainali. Na cha kukumbusha tu kwamba msimu huu ni timu mbili ambazo zitapata nafasi ya kupanda kwenda ligi daraja la pili kwa msimu wa 2021.